Miaka ya nyuma sana nilisikiaga fundisho linasema mtu kama aneni kwa lugha maana yake hana Roho Mtakatifu, ila ameokoka. Sasa nikajua mtu anayefundisha hicho kitu hata hajui wokovu ni kitu gani, kwa sababu mtu hawezi kuzaliwa mara ya pili bila Roho Mtakatifu. Anayetuzaa mara ya pili ni Roho. Sasa unasemaje kwamba amezaliwa mara ya pili lakini hana Roho? Kwa hivyo mtu unapomkiri Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wako, pale pale ndio kile Yesu akasemaje? Mimi na Baba yangu tutakuja tufanye maskani ndani yako. Alikuwa akizungumzia habari za ujio wa Roho Mtakatifu ukija ndani yako. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako ndio Mungu mzima yupo hapo. Kwa hivyo tunaposema tuna Mungu, tunamaanisha Mungu ameketi ndani yetu na mzima mzima, sio robo nini. Sasa ufahamu huo ndio una shida kidogo. Kama hujielewi hivyo, ndio maana wasiwasi. Ndio maana mtu mchawi tu akikupiga biti hivi unatetemeka. Kwa sababu hujui umembeba Mungu mwenye nguvu aliyemuumba na huyo huyo mchawi. Haleluya. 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 Nafikiri juzi pale nilikuwa nafundisha hatuna miungu mitatu, tuna Mungu mmoja. Nilikuwa nafundisha uungu wa Yesu. Sasa hii ni kipengele kingine. Yaani vinakuwa confusion kidogo. Sasa wewe unatakiwa ukisha kuokoka unatakiwa ujue kwanza kwamba kuna lugha hiyo, kwamba kuna kunena kwa lugha. Kwa lugha nyingine ya kibiblia wanasema kujazwa Roho Mtakatifu. Ni lugha za picha zote hizo. Lakini inamaanisha nini hasa? Kwamba Roho Mtakatifu sio kipimo fulani hivi kwamba tunachukua ndonya moja tunaiweka, alafu tunaongeza ya pili tunajaza. Haiko hiyo. Roho Mtakatifu ni Mungu kamili. Haleluya. Kinachofanyika ni Roho Mtakatifu kuzalisha zile karama ambazo ziko packaged kwenye wokovu katika maisha yako. Moja ya zawadi anazozitoa ni lugha ya huko mbinguni. Ndio tunakoita kunena kwa lugha. Kwa maana nyingine ni kwamba unakuwa lugha ya Kiingereza inasema kustar, yani kutibua. Si unaona katika birika la Bethesda, walikuwa wanaita Bethesda, si Bethesda, kitu kama hicho. Lile birika ambalo malaika alikuwa akija akilitibua, alafu wagonjwa akitumbukia, yule wa kwanza anapona. Ile ndio ilikuwa picha, ilikuwa mfano kwamba sisi ndani yetu tukisha kuokoka, Mungu yupo ndani yetu. Akisha kuwepo ndani yetu, sasa sisi tunatakiwa tutumie vile vipawa vya kiungu katika ulimwengu huu wa mwili, kwa sababu vile vipawa viko katika roho, viko katika ulimwengu wa roho. Tuvitumie vile vipawa katika ulimwengu huu wa mwili. Ili tuvitumie vile vipawa katika ulimwengu wa mwili, ni lazima sasa tufanye nini? Tunapokuwa tunaamini, tunajua, tunaamini kwamba hiki kitu kipo kwa namna hii na hii na hii. Paulo mtume katika Matendo ya Mitume 19, Matendo ya Mitume 19, Paulo mtume anasema alikuwa akitembea akitembelea makanisa ambayo yamekwisha kuanzishwa. Kwa sababu kuna makanisa alianza yeye, kuna makanisa alianza Sila, kuna makanisa alianza Apostle Paul na Peter, kuna makanisa. Sasa hayo makanisa yalijulikana kwenye mataifa. Yako Efeso, yako yalikuwa makanisa mbalimbali kule. Paulo mtume alipokuwa akitembea kwenda kuyathibitisha, anasema alikuwa ameenda kuyaimarisha yale makanisa, akienda kuwapa fundisho. Alikutana na kanisa moja. Alipokutana na kanisa moja lilikuwa na watu ngapi? 12. Wale watu alipokutana nao akawauliza swali. Je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipo amini?
Hapa ndipo panaleta confusion ya kwamba Roho Mtakatifu anakuja baada ya mtu kuamini, baada yani kwa wakati anaamini au baada ya kujazwa Roho Mtakatifu. Lakini alikuwa somo langu sana kwenda huko. Mimi nilikuwa kwenye karama tu hiyo moja, lakini inanibidi niende huko kwa sababu italeta confusion kidogo. Paulo mtume alichokuwa anamaanisha, alikuwa anamaanisha mlijazwa Roho Mtakatifu mlipoamini. Alikuwa hamaanishi kwamba hawana Roho Mtakatifu, kwa sababu Biblia inatuambia kuna kujazwa Roho Mtakatifu. Kujazwa Roho Mtakatifu kunasimamia karama za kiroho kwanza kufanya kazi ndani ya mtu. Naomba nirudie hii vizuri sana. Unapokea Roho Mtakatifu unapoamini. Roho Mtakatifu kama Mungu. Tunaelewana wapendwa? Lakini huyo Mungu kuna karama ambazo tunatakiwa kuzistar, yani zitibuliwe zianze kufanya kazi, karama ambazo zimezalishwa na huyo Roho kwa ajili ya sisi. Ndio kile kitu tunaita kujazwa Roho Mtakatifu. Sio kwamba ndio pale unakuwa unapokea Roho Mtakatifu. Kama ingekuwa hivyo, Biblia inatuambia katika Matendo ya Mitume ile 2 inatueleza mitume walipokea Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste, si ndio? Inasema wakajazwa Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste, si ndio? Okay. Ikatokea tena kipindi ambacho mitume wanaharasiwa na serikali ya Kirumi. Biblia inasema wakakusanyika pamoja wakaomba. Walipoomba mara pale pakatikiswa. Palivyotikiswa pale wakajaa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena neno la Mungu kwa ujasiri. Si unaona? Wanaye, lakini wanajazwa tena na tena. Biblia inatuambia Roho Mtakatifu, yani ule ujazo hautolewi kwa kipimo fulani. Unaweza ukaflow yani vile ambavyo mwingine haja flow, lakini haimaanishi hana. Ni yeye aidha hana elimu ya hiyo kitu. Mtu mmoja aseme amena. Mtu mmoja aseme amena. Mtu mmoja aseme amena. Okay. Kwa hiyo karama mojawapo, ziko karama nyingi sasa. Mimi nimeng'ang'ana na karama mojawapo ambayo ni zawadi. Hiyo hautoi sadaka ili uipate, haufungi na kuomba ili uipate. Yaani hiyo ni zawadi. Roho Mtakatifu anakupa. Kinachotakiwa uelewe kwamba hii ni nini, kwa sababu usipoelewa hutanena. Utanenaje lugha ambayo uelewi? Uelewi maana yake nini? Na kunena kwa lugha ndio kitu gani? Hujui. Mpaka ujifunze kama ninavyofundisha. Ukishajifunza ukaelewa, unatakiwa utamani. Na katika kutamani kwako ni kushukuru Mungu tu. Hiyo haina masharti kwamba unaanza hiyo kunena kwa lugha ukiwa kanisani au nyumbani au popote, inaweza ikatokea. Mwingine alianza alijazwa Roho Mtakatifu akiwa tu nyumbani anaomba. Mwingine akiwa anabatizwa mtoni, mwingine akiwa sijui kanisani kwenye ibada, mwingine hakuna masharti yoyote. Lakini kibibilia tunaona confirmation ya maandiko, tunaona kuna namna ambavyo watu waliweza kujazwa Roho Mtakatifu. Tukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Biblia imesema tena na tena, wakawekewa mikono juu yao nao wakajazwa Roho Mtakatifu, including hiyo 19 ambayo aliwauliza, mlipokea kipawa cha Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakasemaje wale wa ndugu? Wakasema la hasha, hata kusikia hatujawahi kusikia kama kuna Roho Mtakatifu. Yaani tuliamini, lakini hata kusikia hakuna aliyetufunza. Tumefundishwa tu kwamba Yesu anaokoa, tukaamini, tukaokolewa hivyo, ikaishia hapo. Hatujui hizo habari, hatujui kabisa. Ndio Paulo mtume akaanza kuwafundisha, akawaelewesha. Biblia inasema akaweka mikono juu yao, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha nyingine na kutabiri.
Sio hiyo tu, Petro mtume alikuwa akihubiri mkutano. Wakati anahubiri mkutano, watu wakaelewa alichokieleza kuhusu Yesu. Biblia inasema katika mkutano Roho Mtakatifu akawavaa. Yaani wao wakajazwa Roho Mtakatifu pale mkutanoni, wakaanza kunena kwa lugha nyingine. Sasa hakuna masharti hapo. Cha msingi mtu kielewa. Sasa ndio kuna kesi inayosema ina maana wale walikuwa wameokoka, walikuwa bado. Maana Petro mtume alikuwa bado anaendelea kuongea, ndio akaja. Wokovu unapatikana kwa kuamini mtu moyoni mwake na kwa kuukiri ubwana wa Yesu Kristo. Kinachomuokoa mtu ni kwamba ameelewa message, ameelewa Injili, yaani ameelewa, alafu amesema yes. Automatically wokovu kwake unakuwa halisi. Jina la Bwana libarikiwe. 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 Kunena kwa lugha, faida nimezisema kama faida mbili tatu, lakini faida nyingine ya kunena kwa lugha, lugha ina unabii ndani yake. Unaweza ukawa unanena kwa lugha lakini unatabiri. Hapo ndo tutakuja kujifunza eneo linalosema, anasema watu wawili wanene kwa lugha mkiwa kanisani, mmoja nene au wawili, alafu mwingine apambanue. Manabii wawili watatu aseme. Yani maana yake hao imekuja prophecy kwa njia ya lugha, alafu huyu hapa anapata karama ya kufafanusha au kupambanua hiyo roho pamoja na kufafanua, kutafsiri lugha kwa lugha tunayoielewa, kwamba mimi nasema raso bayakata tarabo shikebota. Mimi akili zangu hazina matunda, naongea kitu gani? Huyu hapa anaelewa kwamba mimi Bwana anasema muwe na amani maana Mungu yuko hapa. Huyu anafanya nini? Anatafsiri kile nilichosema. Sasa hii inaitwa lugha ya kinabii. Lakini iko lugha ambayo tumesoma pale ni siri yako wewe na Mungu. Anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema mambo ya siri katika roho yake. Hayo hayahitaji mkalimani, hayahitaji nani, kwa sababu wewe hutaki mwingine ajue, wala Mungu hataki mwingine ajue. Hayo ni ya kwako wewe na Mungu wako. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna complication sana katika mambo haya. Namshukuru Mungu. Haya nimejifunza kwa muda mrefu sana. Nimepata uelevu sana kwenye eneo hilo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa wewe ambaye hauneni kwa lugha kwa sababu hukujifunza, wewe ni jambo moja, lakini mwingine haneni kwa lugha, kipawa hicho anacho tayari, lakini haneni kwa lugha kwa sababu haamini kwamba yale anayoyaomba yanakuwa sahihi mbele za Mungu. Ndio wale tuliowasoma katika Wakorintho wa kwanza 12. Na wakasema labda tunamtukana Yesu kwamba mmelaaniwa. Tukinena kwa mbona hatuelewi tunachoongea. Unaona? Sasa wale huwa akinena kwa lugha kidogo hivi anashtuka tena. Maana anaona acha tu niombe kwa Kiswahili tu. Kwa sababu haelewi kwamba faida ya kunena kwa lugha ni kubwa. Yaani hiyo lugha ndiyo ya utajiri yenyewe. Yaani hiyo lugha ndio raha ya wokovu yenyewe. Yaani hiyo lugha ndio, yaani ukikosa hiyo lugha huwezi kuelewa ninachokizungumza. Ili ukiipata utaelewa. Kuna siku nilijazwa Roho Mtakatifu miaka mingi 20 iliyopita. Mtumishi wa Mungu mmoja akawa anafundisha, nika capture ile wingu kiasi kwamba watu wote waliondoka kanisani. Mimi sijui kama wameondoka.
Mimi nagaragara tu. Naomba tu nagaragara. Sijui, sina habari na mtu mwingine yote. Baada ya muda huo watu wameondoka. Ninarudi nyumbani, siwezi kuongea lugha ya Kiswahili. Sio kwamba sitaki, nataka. Ila nikitaka niseme habari, nafanya roko tatata. Si mnaelewa? Hiyo ilikuwa kali sana hiyo. Nimewatokea wengi, lakini hiyo ilikuwa kali sana. Sasa hii nini? Nikitaka niongee lugha ya kwangu hii, haiwezekani tena. Nilichokifanya, nikaingia nyumbani kwangu, sikutoka siku mbili. Ndio nikawa naweza kuongea sasa lugha ya kawaida. Haleluya. Ndio kile nimesema, kuna mtu anaweza mkaija kwenye mkesha hapa akashandalize toka hiyo mpaka asubuhi. Sasa huyu anaye hivyo asubuhi ile ukitaka muongee naye Kiswahili hamtaongea. Yaani yeye alishahamishwa, ulimi ulishahama kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Paulo mtume, kitu kilichompa utajiri wa karama, miujiza na baraka za rohoni za kutisha kuliko mitume wengine ni kwa sababu aligundua siri hiyo kuliko mtume yeyote. Paulo mtume anasema ninanena kwa lugha kuliko ninyi nyote. Yaani mpaka na uhakika yani. Yaani na uhakika kwamba yani ananena kwa lugha kuliko sisi wote. Alikuwa amejua siri ya kunena kwa lugha jinsi inavyoleta mambo katika maisha yake. Kwa hiyo alikuwa ananena kwa lugha, akawa ni mtume pekee ambaye aliruzukiwa vipawa na karama za ajabu kuliko mtume yeyote mwingine. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndiye aliyetufundisha vizuri zaidi habari za karama za Roho Mtakatifu. Hakuna mtume mwingine ametufundisha hivyo. Unataka kuwa Mkristo wa kawaida au unataka kuwa Mkristo ambaye ni supernatural? Unataka kuwa Mkristo ambaye unatembea kifua mbele? Nena kwa lugha kama hutanena tena. Kwa sababu gani? Anakujenga ufahamu wako, anakujenga akili yako. Unaanza sasa kufikiri sawa sawa na vile Mungu anafikiri. Mpaka anasema tuwe na nia ile ile iliyokuwemo ndani ya Kristo. Huwezi kuwa na nia ile ile ukiwa na minded. Carnal minded haiwezi kabisa kuwa na nia ile ile ya Mungu, haiwezekani. Ukifika kwa wapagani unakuwa mpagani. Ukifika kwa wacha Mungu na kwa mcha Mungu. Ukifika kwa watu wanaolia na wewe unalia. Ukifika kwa wagonjwa na wewe ni mgonjwa. Ukifika, haiwezi kuwa hivyo, maisha hayawezi kuendeshwa hivyo. Wewe unatakiwa kuwa tofauti. Haleluya. Haleluya. Amekuchagua kutoka katikati ya kundi kubwa. Amekuchagua kutoka katikati ya familia kubwa. Amekuchagua kutoka kwenye ukoo, labda mko wawili tu mmeokoka. Labda uko peke yako kwenye familia yenu yote, wote hawana habari na hiyo kitu. Lakini yeye akakuchagua, akasema sio nyie mlionichagua, ila ni mimi nimewachagua ili mkazae matunda. Matunda yenyewe ndo haya. Sisi hapa tuweze kuhubiri Injili, tuweze kupeleka Injili, tuweze tunapofanya kila kitu tukiwa hapa duniani tujue tupo kwa ajili ya ufalme. Tuishi ndani ya ufalme, tupo kwa ajili ya ufalme, na kila kitu tunachokifanya kwa ajili ya ufalme. Tukitafuta fedha, tunajua tunataka kuendesha maisha yetu bora na tunataka kuendesha kazi ya Mungu bora kwa fedha zetu. Tukiwa na afya, tunajua Mungu ametupa afya ili tuhubiri habari njema, ili tuambie watu wengine uzuri wa Yesu. Tukiwa na kitu chochote ambacho ni chema, ni kwa ajili ya ufalme, kwa sababu ufalme ni wa kwetu. Sisi ni watoto wa kifalme. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Nimalizie hapo. Lakini hivi ndo nimetibua kwa sababu Najua maswali tena na tena na tena na tena yataendelea. Na kwa vile hili somo ni pana sana, sisi bado tunaendelea kuwepo katika nyumba ya Mungu, tutaendelea kujifunza tena na tena kuanzia hapo tulipoishia na kuendelea mbele. Haleluya. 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 Hiyo ni zawadi. Mwambie jirani yako, kunena kwa lugha ni zawadi ya Mungu kwa waaminio. Ni zawadi, sio kwamba yani ni ya kila mtu. Kuna fundisho moja linasema kunena kwa lugha ni kipawa ambacho wamepewa baadhi ya watu, sio wote. Kuna andiko wanalitumia hapo, ndio hayo tutaenda kucheza nayo huko mbele. Sio wote. Kwa hiyo msihangaike. Yaani kunena kwa lugha ni kipawa, yani ni kipawa eti ni kipawa kama hivi ninavyohubiri kwamba sio wote ni wahubiri. Haiendi hivyo. Kunena kwa lugha haijakaa hivyo. Kunena kwa lugha ni kwa ajili ya wote waaminio. Wote. Kwa nini? Ni lugha ya kwetu. Inatusaidia kwenye maombi. Sasa haiwezi Mungu akatoa kipawa kwa ajili ya watu fulani ndio waombage vizuri, sisi tushinde wengine. Haiwezekani. Yeah? Hiyo kauli ilisumbua sana. Lakini Paulo mtume alikuja kuirekebisha hapo hapo Wakorinto 14. Nimalizie mstari wa mwisho. Wakorinto wa kwanza 14. Korinto wa kwanza 14. Tukisoma ule mstari wa kuanzia ule mstari wa 13, 14, 14, 14. Tuanze mstari wa 14, 14. Nataka nijibu maswali fulani hapo ambayo yanatokea kwamba kwa nini ninaomba alafu mimi sielewi ninachokiomba? Je, hiyo kweli ni roho ya Mungu? 14 jibu lake liko hapa. Biblia inasema hivi, maana nikiomba kwa lugha roho yangu huomba. Sawa? Lakini akili zangu hazina matunda. Tunawekana sawa hapo? Kinachoomba kwa lugha sio Roho Mtakatifu. Tunaelewana? Ni roho yako ambayo imepewa lugha na Roho Mtakatifu. Tunaelewana? Kwa hiyo usifikiri Roho Mtakatifu ndiye anayekuombea. Roho yako ndiyo inaomba, lakini roho yako yenyewe baada ya roho kuingia ndani yako, Roho Mtakatifu ndio ameipatia lugha hiyo ya kuomba. Sasa unaponena kwa lugha, roho inaomba, sio akili zinaomba. Akili zinaomba pale ambapo ninaongea kama hivi ninavyoongea Kiswahili, ndio akili zinaomba. Sawa? Au hivi ninahubiri ni akili. Sasa nasema maana nikiomba kwa lugha, roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Akili zangu hazielewi. Haleluya. Haleluya. Mstari wa 15 anasema imekuweje basi? Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Mtaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia. Leo makanisani huwezi kukuta watu wanaimba kwa roho. Wanaposema mtu ameimba kwa roho vile, anaimba kwa Kiswahili, amebubujika vile, amevuta hisia, sasa ai, dada anaimbisha kwa roho huyu. Aise, sio hivyo. Yaani kuna nyimbo za roho zile zinazosababishwa na Roho Mtakatifu. Yaani lugha ya kule kwetu, yani kuna kuimba. Haleluya. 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 Okay. Hiyo ndio kweli ya Biblia. Kwa maana wewe ukibariki kwa roho, yeye aketie katika mahali pa mjinga ataitikeje amina baada ya kushukuru kwako?
Akiwa hayajui usemayo? Maana ni kweli wewe washukuru vema, bali yule mwingine hajengwi. Kwa hiyo unapoomba kwa Roho, wewe unaweza ukawa unaomba sawa sawa, lakini mnaonaje hapa nikae hapa toka mmekaa hapo ningekuwa na hubiri kwa Roho. Resibo na nabo. Mnanishangaa huyu vipi huyu? Mimi naweza nikawa nahubiri na vizuri kabisa, lakini nyie hamuelewi. Sasa haina maana. Mnapokusanyika pamoja tuongee lugha inayoeleweka. Kama wote ni Wapare, hatujui Kiswahili, basi tuongee lugha ya Kipare. Kama ni Waingereza, tuongee lugha ya Kiingereza ili tuelewane. Kama mimi ninahubiri au namjenga mtu au ninaomba kwa niaba, haitakiwi kuomba kwa niaba. Tunasema tufungie ibada, wewe umeanza rabasha kaba. Hatutaki. Wewe omba kwa Kiswahili ili tujue umeomba nini, ili tuitike amen. Haleluya. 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 Mstari wa mwisho kabisa huu, mstari wa 39. Kwa ajili ya hayo ndugu, takeni sana kuhutubu. Yaani utake sana wewe unatakiwa yani uwe mhubiri, uwe mshuhudiaji, uwe unawaleta watu kwa Yesu. Hilo ni jambo la maana na la msingi sana kwa ajili ya ufalme, sawa eh? Ndio hiyo anasema kwa ajili ya hayo ndugu, takeni sana kuhutubu, wala msizuie kunena kwa lugha. Sawa? Kwa hiyo kama Mungu amekupa hicho kipawa, kitumie. Kitumie kwa nguvu zako zote kabisa. Kitakupa faida nyingi sana. Na wewe utaanza kuona mambo mengi yakibadilika katika maisha yako. Kwanza mambo yako ya kiroho, halafu mambo yako ya kimwili. Utaona mambo yanakwenda yakibadilika. Sawa wapendwa? Naomba tusimame. Tupe nyimbo ya Jesus. Jipe nafasi, jipe na, yani wewe huru. Hebu tuombe, tuombe, kila mmoja aombe kwa nafasi. Jipe nafasi.
Haleluya.
Sio mtu unakuwa mnyonge. Huko kwenu. Usiwe mnyonge. Sio mnyonge.
Ninapenda ni kuabudu Bwana.
Yes Lord.
Siku zote ni kuabudu Bwana.
Yes Jesus.
Ninapenda ni kuabudu Bwana.
Napenda ni kuabudu Baba.
Siku zote ni kuabudu Bwana.
Siku zote ni kuabudu
Ninapenda ni kuabudu Bwana.
Napenda ni
Siku zote kuabudu Bwana.
siku zote ni kuabudu. Thank you Lord.
Ninapenda kuabudu Bwana.
Thank you Jesus. Yes.
You Lord.
Ninapenda nikuabudu Bwana, siku zote nikuabudu Bwana.
Siku zote
Ninapenda nikuabudu Bwana, siku zote nikuabudu Bwana, nikuabudu,
nikuabudu,
nikuelewe,
nikuelewe,
nikufahamu,
nikufahamu,
nikuabudu Bwana, nikuelewe Yesu, nikuabudu, nikufahamu, nikuabudu Bwana. Ninapenda nikuabudu Bwana,
Yes. Yes, Jesus.
siku zote nikuabudu Bwana,
Abudu mbele za Bwana, abudu mbele za Bwana. Hebu abudu mbele za Bwana, yuko hapa.
ninapenda nikuabudu Bwana,
Abudu mbele za Bwana, abudu mbele za Bwana. Anapenda kuabudiwa, maana yeye anastahili kuabudiwa. Yeye ni Mungu wetu, anapenda kuabudiwa.
siku zote nikuabudu Bwana, nikuelewe,
Ndio. Glory. Nikuelewe,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikufahamu, nikuabudu, nikuelewe Yesu,
nikuabudu, nikuelewe,
nikuabudu.
nikuabudu.
Hallelujah, hallelujah.
Rakotabo shakaba, rakotabo shakaba kataboraka.
Lelele bosikariabasakariabokodia.
Baba, katika jina la Yesu.
Rikarabasikariabasikariabas.
Baba mwenye nguvu, Baba mwenye uweza, asante kwa uaminifu wako, asante kwa neema yako, asante kwa nguvu zako, asante kwa uweza wako.
Asante Bwana, asante Bwana. Rikarabasindariabosi, rikarabasindariabosaikariabasi,
Baba, asante, tunakuabudu, tunakupa sifa, tunakuabudu Bwana. Umejaa neema na rehema tele Bwana. Asante Bwana kwa sababu ya nguvu zako, asante kwa sababu ya miujiza yako, asante kwa sababu ya mambo makuu unayotenda.
rikarabasindariabosikariabasaka, rikarabasindariabosikariabosaika,
Asante Bwana kwa uaminifu wako, asante Jehova kwa mamlaka yako, asante Mfalme.
rikarabasindariabosikariabasika, rikarabasandariabosaikariabosaka, rindarabosandariaboika, rikarabasandariabosi, rikarabasindariabosi, rikarabasikarabasa, rikarabasindariabosikariabasinda, rikarabasandariabosaka.
Rekotabo sakabaka, tuonekanie tena Bwana, tuonekanie tena Masia. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, wewe unayeruzuku, unayewaruzuku watoto wako, unayewatia muhuri watoto wako, Roho Mtakatifu unayetia nuru, unayetia nuru, unayetupa lugha nyingine, lugha ya kwetu, lugha ya kimbingu.
Ya ba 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 ba. Ya da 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 da. Rikarabasindariabosaikariabosa, rikarabasindariabosika, rikarabasindariabosaka, rikarabasindariabosaina, rikarabasindariaboika, rikarabasandariabosika, rikarabasandariabosika, rikarabasindariabosaika, rikarabasindariabosaika, rendarabosikaryabasaika, rikarabasindariabosaka, rikarabasindariyabosina, rindarabasindariabosika, rikarabasindariyabokori, rikarabasindariyabokara, rikarabasindariyaboseka, endarabosikariyabasina, endarabosikariyabasika, endarabosikaryabaikara, rikarabasandariyabosa, rendarabaikarabasina, rikarabasindariyabosa, ya ba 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 ba.
Acha nguvu zako, acha uweza wako, acha mamlaka yako iweze kutembea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho mbaya zinazoleta shida katikati ya watoto wako, nyumbani kwao, kwenye familia zao, Roho Mtakatifu, rabashakabakatarabakuta radokashukabarabiketebo radokashokabakayakata radosheketemo kakakata brasodabashaka. Omba mbele za Bwana unachokitaka, omba mbele za Bwana unachokitaka. Bwana yuko hapa. Sema mbele za Bwana, sema, sema unachokitaka, sema unachokitaka, sema unachokitaka. Bwana yuko hapa, Bwana yuko hapa.
Da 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 da.
Kila mapando, kila mapando yasiyo ya Mungu, kila mapando yasiyo ya Mungu, gloria bakakakaka, yanang'olewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ya ka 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 ka. Ya da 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 da. Rikarabasindariyaboika, rikarabasandariabosika, rikarabasandariabosika,
Brasokabo Katika jina la Yesu. Nguvu yako Bwana, uweza wako Bwana. Saidia kijana huyu Bwana, saidia baba huyu Bwana, saidia mama huyu Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Rikarabasindariabosika,
Kwa jina la Yesu,
Rikarabasindariabosika,
uwezo wa Bwana
Rikarabasindariabosika,
masikini, Yesu,
Rikarabasindariabosika,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Kristo, kwa jina la Yesu, Kristo, kwa jina la Yesu, Kristo, uwezo wa Bwana tawala mchana wa leo. Tunaleta nguvu zako Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yesu, shuka na kushuka mahali hapa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kila kuta zinaanguka, kila nguvu zinaanguka.
Rikarabasindariabosika, Rikarabasindariabosika,
Uwezo wako Bwana shuka mahali hapa, omba kwa jina la Yesu. Ona uwezo wa Bwana mchana wa leo, ona nguvu ya Mungu mahali hapa, kwa jina la Yesu Kristo. Tunavunja mipango ya ajabu, tunakata kila nyara mchana wa leo, tunakata kila nyara mchana wa leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Uwezo wa Bwana uko mahali hapa, mamlaka yako iko mahali hapa Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunavunja kila Yeriko, tunavunja kila Yeriko. Damu ya Yesu inene mema, damu ya Yesu inene mema, kila wenye magonjwa, kila mwenye nguvu Bwana, kila maagano aliyopanga juu ya watoto wako, katika jina la Yesu. Baba Bwana anashuka mahali hapa, ninaona uwezo wa Mungu mahali hapa, ninaona uwezo wa Bwana mahali hapa, katika jina la Yesu. Yesu tawala, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, teka kila nyara, teka kila nyara, teka kila nyara. Hebu acha kupaza sauti yako wapendwa, omba kwa uwezo wa Mungu mahali hapa, katika jina la Yesu. Fire Holy Ghost, fire Holy Ghost, kwa damu ya Yesu Kristo, tunateka kila kuta, tunateka kila Yeriko, tunateka kila falme za giza. Weka kwa jina la Yesu, tunakata kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la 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 Yesu. Uwezo wa Bwana uko mahali hapa, uwezo wa Mungu uko mahali hapa, uwezo wa Mungu mahali hapa mchana wa leo, uwezo wa Mungu uko mahali hapa mchana wa leo. Yesu tawala mahali hapa, Yesu tawala mahali hapa, Yesu tawala mahali hapa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Neema ya Bwana iko mahali hapa, neema ya Bwana iko mahali hapa. Kila Yeriko zinaanguka, kila Yeriko zinaanguka, kila Yeriko zinaanguka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Rebosikariabasaita, Rebosikariabasinda, Rikarabasanda Riabosinda, Rikarabasanda Riabosinda, Rikarabasinda Riaboisi, Rikarabasanda Riaboita.
Jina la Yesu. Bwana anashuka mahali hapa, Yesu anatenda kazi mahali hapa, katika jina la Yesu.